Popote pale ulipo na kusalimu salamu na nakualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo. Niruhusu ni kusalimu salamu kwa kusema mamkuzi mema na mbawazi tokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni. Pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele, na kama afya imetetereka basi mimi nakuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Karibu sana kwenye Kipyenga cha Mwisho, kipindi maridhawa kabisa ambacho huwa kinaangazia matukio kadha wa kadha ambayo huwa yamejitokeza kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia kama itatubidi kuangaza kwenye michezo mingine pia huwa tunafanya hivyo kwa minajili ya kuona tunakutosheleza kukupa kile ambacho utakuwa unahitaji. Hapa ndio mahali pekee Afrika Mashariki na Kati ambapo huwa unapata darasa huru kabisa ya kujua kwa kina kile ambacho kitakuwa kimejiri na kuchukua nafasi. Hapa pia ndio mahali ambapo unalipata darasa lenye kukutoa ukakasi. Mimi Hassan Ahmed, kama ambavyo imekuwa ada, pamoja nami niko na Osman Kazi ndiye ambaye atakuwa anatuongoza kwenye kuyaangaza na kuyatazama matukio yote tata ambayo amekuwa na ukakasi kwenye michezo mbalimbali ambayo imepita katika majuma kadhaa hapo nyuma. Kazi, habari za wakati huu?
Umetumia dakika 1 na sekunde 16.
Shekhe, mimi kuzungumza ni jukumu langu.
Umetisha, umetisha. Habari yangu nzuri Sheikh mno.
Uko sawa sawa? Leo umeamua kutuvalia tu shati na suruali na chini ukavaa viatu vyeusi
Hassan, tarehe 10 Oktoba.
leo.
Leo ni tarehe 10 Oktoba, sawa eh? Kwangu mimi ni siku moja adhimu sana. Ni siku aliyozaliwa baba yangu Mzee Muhammad Shafii Osman Kazi.
Mzazi, alhamdulillah,
Alhamdulillah, yani kwangu mimi leo ni siku ya kipekee kabisa, ni siku kubwa mno.
ni siku kubwa, amezaliwa shujaa wako.
Bila shaka mtu ambaye amepigania maisha yake kunifikisha mimi hapa nilipofika,
Kama vile ambavyo unawapigania kina Switi.
bila shaka, ili siku moja maswiti wangu waje waniimbe mimi kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kwa baba yetu.
Kwa niaba yake naomba tumtakie kheri ya kumbukizi yake ya kuzaliwa, na Mwenyezi Mungu amjalie kila lenye kheri na yeye, lakini pia amjalie fanaka kwenye maisha yake.
Amin thumma amin. Na najua mzee Kazi wewe unamfahamu, ulishafika nyumbani Arusha, au sivyo?
Nimefika.
Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin.
Najua ni mfuasi wetu. Alhamdulillah.
Lakini pamoja na hayo Sheikh, tumehama, tumerudi nyumbani, tumerudi nyumbani.
Hapa ni nyumbani kwetu. Kabisa.
Hapa ndio nyumbani hapa ya kuringa,
Hili ni eneo letu adhimu la kujimwaya mwaya. Hapa tunaringa, tunafanya kile ambacho tunajisikia.
au sivyo? Basi inshallah
Bana, huyu ni Osman Kazi ambaye tutakuwa naye akitupitisha kwenye matukio kadha wa kadha. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa nawe sako kwa bako. Umefanya jambo kubwa kweli kweli kwa kuendelea kusalia papo hapo ulipo ukiwa na hamu kubwa na shauku ya kutaka kufahamu tunani leo kwenye matukio kadha wa kadha. Mimi nisiwe nazungumza sana, moja kwa moja nimpelekee kijiti Pilato Osman Kazi atupitishe kwenye matukio ambayo tumejaliwa kuwa nayo. Nikitazama hapo juu na waona Mashujaa dhidi ya Azam. Je, tunaanzia hapo?
tuanzie Kigoma. Ngoja nimpigie kwanza simu kakangu
Kigoma mwisho wa reli. Nani tena?
Nasr Hamduni, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi.
Umpigie simu sasa hivi?
Si tunampigia simu, tunaingia kwake.
Bwana. Mwache.
Lazima tumtaarifu kaka, naingia kwako Nasr Hamduni.
Mwache apumzike. Kigoma. Sasa mbona huko tutakuwa tunawapigia simu wangapi kaka?
Kule Kigoma mwisho wa reli Sheikh. Asija akasema mdogo wangu umekuja kwangu halafu hukunitaarifu. Bana, hii simu nishampigia.
Hamduni kwamba tunaingia Kigoma mwisho wa reli.
Nasr Hamduni. Tunaingia Kigoma. Mwisho na mwanzo wa reli.
Na huwezi kuingia Kigoma bila kupita Gombe pale. Unajua Gombe ni eneo maarufu kwenye hifadhi ya taifa ile.
Hassan, hii mechi ilikuwa na mambo mengi.
Mambo lukuki.
Mojawapo ya matukio tuliyokuwa nayo hapa ni goli alilofunga.
Idi Suleiman Ali maarufu Idi Nado.
Natafuta jina yake la utotoni lakini siipati hapa.
Nani Idi Nado?
Unasikia? Hii goli ilizungumziwa sana kwamba ilistahili kwa goli, wengine wakasema no, Idi Nado alikuwa ameotea. Lakini kama ilivyo ada ya kipenga cha mwisho, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba yale maswali yenu tunayamaliza hapa.
Ndio.
Offside tunahukumu wakati gani? Mpira unapotoka kwa mchezaji A kwenda kwa mwenzake B, au sivyo?
Sawa sawa.
Mchezaji A huyu hapa,
Nimempa namba 1 eh?
namba 1, nyekundu hiyo hapo.
Sawa.
Mchezaji B huyu hapa, Idi Nado. Sawa eh? Wakati mpira unatoka, je, zaidi ya goalkeeper wa Mashujaa kuna mchezaji gani wa kwanza yuko karibu zaidi na mstari wa goli la Mashujaa?
Zaidi ya goalkeeper nadhani hakuna, kwa sababu wao wote kwa mujibu wa mstari ambao nimeuona umechorwa wote wako sawa sawa.
Wote wako sawa sawa. Naomba uangalie vizuri Sheikh. Ukija kuangalia mguu wa Idi Nado umegusa mstari, lakini defender wa Mashujaa ambaye nampa namba hii 3, hii namba 3, mguu wake bado haujagusa mstari.
Umekanyaga mstari kweli?
Umeona hiyo eh? Mguu wa Idi Nado umegusa mstari, wa nani hii wa defender wa Mashujaa haujagusa mstari.
Kama nitakuwa nimemwona vyema watakuwa Baraka Mtui, jezi namba 6.
Inawezekana. Unasikia? Unaona hiyo? Kwa hiyo obviously kwa mstari huu uliochorwa na hata ukiangalia position ya
Mwamuzi msaidizi.
mwamuzi msaidizi ambaye ngoja nimweke mwanga hapa tumuone vizuri, huyu hapa, ni kwamba alikuwa kwenye eneo sahihi ya kuweza kuona mchezaji aliyekuwa ameotea. Kwa hiyo kwa mujibu wa mchoro na nani na vipimo vya libero, ni dhahiri inaonekana kwamba Idi Suleiman Nado
Ndio. Alikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
alikuwa ameotea na alinufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo kongole kwake assistant referee namba 2, alifanya kazi yake kwa usahihi kabisa.
Sawa.
Haya, kuna swali hapa unataka labda uweke sawa?
Hapana. Sina swali.
Inatosheleza hii bila shaka, au sivyo?
Mimi sina swali hapo.
Acha tuage kwa kuiweka hii picha kabisa hapa ambayo inathibitisha kwamba Idi Nado alikuwa ameshaingia kwenye eneo la kuotea tofauti na
Sawa.
second last defender. Tunaenda Zanzibar, Azam dhidi ya Simba. Unajua hiyo mechi tulikuwa hatujaichambua,
Tumeigusa mechi Alhamisi iliyopita.
tulisema tutakuja nayo.
Tumegusa baadhi ya matukio. Kama utakumbuka tuligusa goli alilofunga Ngoma. Mambo yako mengi siku hizi. Unaenda sana kwenye volleyball eh? Wakupunguzie majukumu ya kwenda kwenye volleyball kaka.
Itabidi tumwambie Filipo.
Hapana.
Si ndiye anayepanga?
Hapana. Usinichochoze bure. Sijasema hivyo mimi. Aha, tuendelee bwana mkubwa.
Aha, haya, hii hapa Mohamed Mkono, assistant referee namba 1 wa mchezo huo ambaye alihukumu. Umeona vizuri tukio?
Naam, nimeliona.
Umeliona? Haya, yupo kwenye nafasi ya kuotea, hayupo kwenye nafasi ya kuotea?
Kwa mujibu wa picha mguu wake umevuka mstari.
Asilimia ngapi wa mwili uko kwenye nafasi ya kuotea?
Kwenye asilimia Hapo siwezi kujua asilimia ngapi, lakini mguu wake ule kwa mujibu wa picha ambayo tumeiona hapo, mguu wake ulikuwa kwenye eneo la kuotea.
Okay. Haya, twende hii hapa. Sawa? 50% ya mwili wake, 50%, nusu umeingia, nusu upo nje. Lakini ukija kuangalia second last defender wetu ni yupi? Huyu hapa
Abdulrazak Hamza.
ndio second last defender. Sawa? Kwa kielelezo cha law 11 ambayo inazungumzia offside, kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili.
Offside. Wapinzani wawili.
Kwa hiyo mpinzani wa pili katika move hii hapa alikuwa Abdulrazak Hamza ambaye mstari umeenda umeishia kwake.
Sawa sawa.
Sawa. Ukija kumwangalia position ya Mohamed Mkono sio nzuri sana, kwa sababu alikuwa mbele kuliko Abdulrazak Hamza na yeye anatakiwa kuwa kwenye mstari na au sivyo?
Last defender. Sawa sawa. Anatakiwa kuwa sambamba na mlinzi wa mwisho.
But wa pili wa mwisho, wa pili wa mwisho, yes, baada ya mlango anayefuata.
Wa pili wa mwisho ukimtoa mlinda mlango.
So hata hivyo kwa position yake na kwa uzoefu wake aliweza kumwona. Nadhani huyo ni Diakite kama sikosei.
Cheickna Diakite.
Diakite eh? Ndio yeye Chikna.
Chikna.
Chikna ni neno la Kihindi hilo.
Cheickna Diakite.
Jezi namba 18. Okay, sawa. It was a clear offside ambayo iliweza kuadhibiwa. Nado. Nado. Haya. Tuangalie hii hapa. 1-2 haina offside eh?
Haya, inategemea
Na nini?
na position ya mtu wa mwisho kugusa mpira alikuwa amesimama wapi.
Ambaye anakupa wewe pasi. Au sivyo? Je, ulikuwa kwenye nafasi ipi?
Gani?
Ulikuwa kwenye nafasi gani? Kupitia engo hiyo unaweza ukaona kitu kwamba Nado alikuwa mbele au hakuwa mbele?
Kwa engo hii ya nyuma huwezi kuona.
Huwezi ukaona.
Yes.
Leo nimeamua kuja na engo zote kwa sababu kuna mtu anasema kwamba bana, ungeweka engo fulani, engo fulani ungeweza kuona hii tukio, au sivyo? Nikasema leo naenda na engo zote, tuangalie engo gani inatupa jibu sahihi.
Sawa sawa.
Sawa. Hapa kuna injury ilitokea dakika ya 27 ya mchezo, tukaletewa replay ya hiyo tukio. Faisal Salum wakati anatoa pass, kuna mchezaji mmoja yuko kwenye nafasi ya kuotea wakati pasi inapotoka, alafu kuna mwingine jezi namba 26 hayuko kwenye nafasi ya kuotea ambaye ni
Mtasingwa.
huyo hapa. Sawa. Naweza nikabadilisha rangi eh? Azam tunaweza tukawapa rangi ya blue. Kwa hiyo hii tunaweza tukaiweka hapa namba 1 na huyu namba 2. Tukija kwa second last defender, namba 1 atakuwa goalkeeper, namba 2.
Hamza.
Kwa hiyo wakati pass inatoka kwa Faisal Salum ambaye sasa tu huyu tunampa namba 3, au sivyo? Namba 1 hayupo kwenye nafasi ya kuotea. Sawa? Namba 1 Adolf Mtasingwa.
Ambaye ni Adolf.
Namba 2
Yupo kwenye eneo la kuotea.
sasa tunaenda kuangalia kitu gani? Aliyenufaika ni nani?
Ni Mtasingwa ama ni Nado?
Au sivyo? Hii hapa. Kama Mtasingwa angeucheza huu mpira pasinge kuwepo na offside, lakini aliyeucheza ni Idi Nado ambaye tayari alikuwa amezidi. Kwa hiyo assistant referee namba 2 hiyo kazi aliifanya vizuri kwamba nani alikuwa
Kwa kama mpira ungemkuta Adolf Mtasingwa na akaucheza yeye na akafunga bao, lisingalikuwa sio off, ingekuwa sio off.
yes, yeah, ingekubaliwa, pasingekuwa na shida yoyote, lakini kwa sababu yeye alivyomwona Nado yupo kushoto kwake na Anaelekea golini na hana mpinzani, akaamua kumute kama picha ilivyoonekana hapa. Yeye angeucheza ule mpira pasinge kuwepo na offside, lakini kwa sababu alimwachia Nado ikabidi ihukumiwe offside. Sadun, mmoja kati ya wachezaji ambao wameclick haraka sana, alifanikiwa kutikisa nyavu za Simba Sports Club, lakini goli lilikataliwa na mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono aliashiria kwamba Sadun alikuwa ameotea. Naomba tuthibitishe kweli alikuwa ameotea hapo wakati mpira unatoka. Hakika Sadun alikuwa ameshaingia kwenye nafasi ya kuotea. Leo ngoja tutumie ubao wetu vizuri. Faisal Salum, Sadun. Sawa. Second last defender wa Simba kama kawaida, huyo hapa. Kwa hiyo Sadun kweli alikuwa kwenye nafasi ya kuotea na alihukumiwa ipasavyo kwamba he was offside.
Sawa.
Na ukija kuangalia position ya Mohamed Mkono hapa, alikuwa kwenye eneo sahihi, ndio maana aliweza kuikamata vizuri. Hassan, clip zote hizi nne zimehusu matukio ya klabu ya Azam FC.
Ndio. Mechi moja yamehusu mechi moja tu.
Hapana, yamehusu mechi mbili. Hii moja ilikuwa ni Mashujaa na Azam, sawa.
Okay, Mashujaa na Azam. Sawa.
Lakini kuna stori ya matukio mawili makubwa, magoli ya Simba Sports Club. Hebu naomba tuyaangalie magoli ya Simba Sports Club, goli la kwanza na goli la pili.
Sawa.
Hii hapa goli la kwanza. Kama unavyoona, wakati mpira unatoka kwa Joshua Mutale, sawa, Ateba anachukua ule mpira, anaingia nao kwenye penalty area na anafanikiwa kufunga goli. Je, was Ateba offside? Was he offside?
Unanipa mtihani hapo.
Unajua mtihani, naomba ni pause kwanza hii picha. Sawa?
Unajua nashindwa kuelewa kati ya mlinzi huyu wa Azam na Leonel Christian Ateba Mbida, nani ambaye alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli, kwa sababu ukiangalia hiyo picha kwa namna ambavyo imekuja
Aha. Yes. Ndio.
wanaonekana kama Ateba na mlinzi.
They are level.
Yaani, alafu nikiangalia tena vizuri, kikiangalia kiatu chekundu, ni kiatu chekundu ndo amevaa Ateba eh?
Yes.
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 Chekundu eh?
Ndio.
Alafu cha mchezaji wa Azam kama kiatu kimekaribia kugusa huo mstari, huo mstari ambao umechorwa hapo na mtu wetu wa libero alivyochora, yani kama mstari unaonekana kama Ateba alikuwa karibu zaidi, alafu kuna engo nyingine nakataa inaniambia kama mchezaji wa Azam mguu wake wa kulia.
Sawa. Yes. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja Hassan, unasikia eh? Ukitaka uzungumzie hii tukio, zungumzia picha ambayo imeweza kupatikana, ambayo inatuelezea. Hii ndio ilikuwa kamera ya offside iliyotumika kwenye hiyo mechi.
Nadhani pia tutakuwa tunawanyima watazamaji wetu uhondo kwenye kung'amua, kwa sababu unajua kazi. Kwa mfano tungepata, sidhani kama hii ni ya nyuma ya goli, hii nadhani ilikuwa ni ya offside.
Huwezi ukachora offside kutoka kamera ya nyuma ya goli.
Hujanielewa. Ukimtazama mlinzi wa Azam alipokuwa amesimama, huyu ambaye tunamtafsiri kama ni mlinzi wa pili kutoka mwisho baada ya mlinda mlango, Alipokuwa amesimama, alafu ukiangalia hiyo line ilipokuwa imekatiza, kwa macho yangu mimi, Ateba nadhani alikuwa karibu zaidi kwa mimi binafsi, labda na shida ya kuona vizuri, lakini kwa hiyo picha inaonekana Ateba alikuwa karibu.
Ndio. Ndio. Kuna kitu kinaitwa level, kuwa in level. Unasikia eh? Mstari huu uliopita hapa umegusa kiatu cha
Ateba,
Ateba pamoja na defender wa Azam, wote wawili.
yaani huyo Azam haonekani kama huo mstari umemgusa moja kwa moja kwa macho ya kawaida. Sijui labda tutumie
Sijui labda kwa muono wako wewe, unasikia eh?
tuivute kidogo.
Labda kwa muono wako wewe, but
Wewe unaona kwamba haujapita kwenye kiatu cha Ateba ule mstari,
mstari umegusa viatu vyao wote wawili, wote wawili.
kiatu cha Ateba wote wawili.
Mmoja imemgusa kutoka nje outer, mwingine imemgusa kwenye kidole.
Aha.
Na kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu ya defender wa Azam ana defend, Ateba anashambulia. Umenielewa? But
Kazi
unasikia? Mimi kwa sababu natakiwa niseme, ndio nasema hivyo. Unasikia kwamba hakuna mtu wa tatu ambaye atakuja kusema licha ya nani hii, licha ya elimu yangu mimi. Sawa, kwamba kwa mujibu wa picha hii, au sivyo? These two players, na hata kwenye sheria ukienda kusoma, if level with the second last open. Kwa hiyo hata kwenye sheria inatuambia
Kwa mfano kazi, ngoja kwanza. Huu mstari wa libero tunachora wakati gani?
mpira unapotoka kwa mchezaji A kwenda kwa mchezaji B wa timu moja,
Huo mpira kama ulisimama mara, yani wakati unapigwa
ndio
kabla ya Ateba kureceive, mfano hapo, tazama hapo Ateba alipo, alafu mpira haujapigwa ndo unatoka hapo ujue.
mpira ndio umeshatoka hapo. Yaani unasikia, mpira ukiguswa tu na mchezaji A kwenda kwa mwenzake B, ndio hapo tunatakiwa tuchore mstari.
Ndo unapigwa. Mimi naona hii kazi ni kuachie wewe uendelee kutafsiri hii. Wewe kama mtaalamu wa hiki kipyenga na sheria
Kwa mujibu wa huu mchoro, mimi siwezi kuona ni siwezi kusema kwamba kulikuwa na offside.
hapa mimi ni offside. Basi sawa.
Kwa mujibu wa huu mchoro siwezi kusema kwamba.
Basi sawa. Mimi kwangu ilikuwa very tight kusema kweli. Yaani wala nisiwe mnafiki kwenye hilo eneo.
Na sasa kwenye tet kuna mawili, off or not off, au sivyo?
Na ikiwa not off maana yake inakuwa on.
On, yes. Sawa eh? Aya, ngoja tuangalie goli la nani hii, goli la
Basi tuangalie tukio lingine la Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma
Ile nalo lilikuwa lina shida kwani lile?
kubwa sana.
Ile offside kaka.
Si ndio shida yenyewe?
Basi tuweke tuone.
Tujitosheleze, au sivyo? Hii offside ilikuja wakati gani?
Baada ya mlinda mlango kucheza huo mpira na akanufaika na mpira Fabrice Luamba Ngoma.
Hapana, hii offside ilikuja baada ya Kibu Dennis kupiga mpira kichwa, sio baada ya goalkeeper
Mpira ulichezwa na Kibu kumbe.
Kibu alianza kupiga mpira kichwa.
Okay.
Sawa.
Nilijua mpigaji ule mpira haujaguswa manake.
Sasa unasikia? Moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa hawavielewi ni hii kwamba kwa nini watu wanasema Ngoma alikuwa offside wakati mpira ulipokuwa unapigwa free kick hakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Sisi hatuna time na wakati mpira unapigwa free kick. Unasikia? Sisi shida yetu ni pale Kibu anapoupiga mpira kichwa, hapo anapoonekana anapoupiga mpira kichwa, sawa, tayari Fabrice Ngoma alikuwa kwenye nafasi ya kuotea. This is typical offside. Lakini sasa ikaja concept nyingine kwamba mbona Kibu alivyopiga mpira kichwa, goalkeeper huu mpira ameuokoa kwa ndani? Hakuna hiyo kitu kwamba mpira uliokolewa kwa ndani. Kama mpira Hassan, tunatumia akili ya kawaida. Naomba director sasa atumulike sisi, wewe unakuwa Nguzo ya goli. Ulishakataa kwamba wewe sio goalkeeper,
Mimi ni defender au striker?
au sivyo?
Nafasi zote hizo nacheza kwa ustadi wa hali ya juu. Unataka niwe nani hapa, defender au striker?
Wewe unakuwa wewe umekuwa nguzo ya goli.
Ah, siwezi kuwa nguzo kaka.
Alafu mimi ndio nguzo ya goli yangu kwa sasa hivi.
Mfano wa nguzo utoe. Mfano wa nguzo usilete.
Unasikia?
Nguzo.
Nitatoaje maelezo sasa hapa?
Na suti yote hii kaka, unakuwa nguzo ya goli unakuwaje?
Kwani nguzo sio nani?
Tuendelee na kuchachawiza.
Post ya goli inatakiwa kuwa nani hii?
Basi kuwa wewe nguzo.
Hutoweza kuelezea.
Basi elezea. Tafuta mfano mwingine.
Ikiwa hii ndio post, sawa eh? Mpira umepigwa kichwa na Kibu kutoka huku, sawa? Kipa akaucheza huu mpira kwa hapa, au sivyo?
Na nguzo hii
Post ni hii hapa. Huu mpira akiucheza hivi, kama ameuokolea ndani, utakuja kugonga post, au sivyo? Alafu urudi huku, au utagonga post utaenda huku. Huu mpira umeenda moja kwa moja chini, tena ulipita chini ukaenda kukutana na mguu wa Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma. Lakini nadhani umetolea mfano mzito sana, na watazamaji wetu labda tungewaambia tu kwamba hata kama ule mpira ungeingia golini baada ya kuguswa na Kibu, hata kama ungeingia golini baada ya kuguswa na Kibu, je, ingekuwaje?
Goli.
Ingekuwa goli
Goli, eh. Inakuwa goli.
na sio offside, eh?
There was no offside wakati Kibu anaupiga mpira kichwa.
Lakini baada ya kugusa Fabrice
Baada ya Kibu kucheza kichwa, au sivyo? Wakati anaucheza kichwa, anaupiga mpira kwa kichwa, Fabrice Ngoma tayari alikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
kwa alinufaika na huo mpira.
Alinufaika kwa kuwepo kwenye nafasi, unaona? Umeona?
Kwa mwamuzi ameshindwa kung'amua hilo.
Mwamuzi msaidizi, assistant referee namba 2. Hii ni kazi yake yeye.
Lakini hapa naona yani ilionekana Ngoma alikuwa kwenye offside muda mrefu.
Hapana, wakati free kick ilipokuwa inapigwa Ngoma hakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Alikuwa kwenye nafasi ya kuotea baada ya Kibu kuupiga mpira kichwa. Naomba tuanze upya tena hii clip, utaona hiyo kitu hapo.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa eh?
Nimekuelewa.
Kaka Q.
Na kiu.
Sasa leo si birthday ya baba nimeimba sana.
Bana, asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya jamil kabisa. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho, kipindi maridhawa kabisa ambacho huwa kinaangazia taarifa mbalimbali za matukio yenye ukakasi katika michezo mbalimbali ya ligi kuu. Tunakwenda mapumziko, endelea kusalia papo hapo ulipo. Umefanya jambo kubwa kweli kweli kuendelea kusalia papo hapo ulipo huku ukiselelea matangazo haya ya papo kwa hapo. Asante kwa kuketi nasi kwenye gayagaya hili adhimu kabisa la Kipyenga cha Mwisho likiongozwa na Osman Kazi kuyatazama matukio tata ambayo yamejitokeza na kuchukua nafasi kwenye michezo kadha wa kadha. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami niko naye Pilato Kazi. Tumerudi wapi hapo?
Tumerudi tena mwisho wa reli.
Kigoma.
Lakini kwa sababu tumeenda mwisho wa reli, mimi bana kuna jambo nimelikumbuka.
Nini tena?
Unajua sisi ni watoto.
Mimi na wewe?
Sisi ni watoto na tuna wazee wetu ambao wanatulea, tuna wazee wetu ambao wanatuongoza.
Ndio.
Na niseme tu kitu kimoja, nimekuja kugundua kitu kimoja. Mwezi wa 10 umejaa watu wengi wenye hekima zao, wenye wadhifa nzito ndani ya nchi yetu, ambao birthday zao zimedondokea mwezi wa 10. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amezaliwa Oktoba.
Ndio.
Mzee wangu Francis Kifukwe, rais wa kwanza wa Young Africans, rais wa kwanza wa Young Africans.
Unajua mimi mwanahistoria uliponitajia Francis Kifukwe umenikumbusha mbali.
Ndio maana nimekuambia sisi ni watoto.
Umenikumbusha mtu mmoja
Najua ulianza kusema, Kazi anataka kusema yeye ni mtoto.
anaitwa Francis Baraza.
Kifukwe.
Achana Francis Kifukwe.
Francis Baraza yule mchezaji.
Sasa Francis Baraza wakati anatoka Kenya alikuja Yanga akafanya trial na alikuwa anacheza center back, anacheza namba 6 wakati wa utawala wa mzee Francis Kifukwe.
Yes. Birthday yake anatimiza miaka 70.
Mzee Kifukwe
70 years.
na mzee Kazi
78.
78.
Alhamdulillah.
Kweli mwanangu.
Jumamosi ni birthday ya mzee wetu Francis Kifukwe.
Sasa kwa niaba ya Kipyenga cha Mwisho, mimi nadhani kwanza tuwatakie kheri na fanaka kwenye kumbukizi zao wazee wetu wote na
Wazee wetu wote. Majina matatu hapa nimekutajia, yote majina mazito Sheikh.
wale wote ambao hata kama hujazaliwa.
Ivona Kamuntu,
Ivona Kamuntu, moja kati ya news anchor wa maana sana Azam TV.
Raymond Nyamihula.
Ray na Ivona wamezaliwa mwezi wa 10 wote wale.
Sasa ache hiyo, Osman Kazi na Speciloza tarehe 2 Oktoba. Sisi ndio tunafungua pazia ya Oktoba. Tuendelee.
Ujambo lakini?
Tuendelee.
Utafika mbali.
Haya. Penalty sio penalty?
Ngoja nione kwanza. Mbona kama unanichachawiza?
Nakutega mapema Sheikh. Mapema tu.
Penalty hiyo kaka.
Why penalty? Nipe maelezo.
Sasa hapo mimi nakupa darasa. Unajua mwanafunzi huwa fundi ashindapo mtihani.
Nimekupa mtihani.
Naomba nitembee hapa. Nani anashinda?
Karibu. Na ndio maana mimi nimejivuta Sheikh, nimekuachia uwanja huu hapa.
Huu mtihani mimi nashinda huu. Bwana Junior Blanco ndo alikuwa na nafasi zaidi ya kucheza huo mpira.
Nani? Nani?
Junior Blanco.
Junio.
Junior Blanco. Ujambo lakini hivyo hivyo naanza na J.
Unaiandikaje hiyo jina? Junio. Okay. Okay.
Ujambo lakini.
Alhamdulillah.
Baada ya pasi ambayo imepigwa na Africa Finest Faisal Salum Abdallah Feitoto Faila Sufi akipeleka kwa huyu Mkolombia.
Hassan, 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 Hassan.
Ujambo lakini sinakupa darasa.
Taratibu. Alianza kuwa Zanzibar Finest, akawa Tanzania Finest, ushampeleka Africa Finest.
Huyo ni African Finest.
Basi Ballon d'Or hayuko mbali.
Sasa kaka, kama naibu waziri wa michezo anamwita African Finest Fei kubwa, sio Fei toto tena.
Hayuko mbali na Ballon d'Or, tuendelee. Yeah.
Mimi nani wa kupinga?
Bila shaka.
Huyu bwana hakudhamiria kufanya madhambi Ibrahim Ame, lakini sivyo bahati alikwenda kuyafanya madhambi na hakuucheza huo mpira.
Nani?
Mpira ulichezwa na huyu Blanco. Tafsiri yake ni kwamba kama hakuucheza mpira, alicheza mwili wa mtu, ni clear penalty. Rahisi tu.
Unaiweka kwenye kategori gani?
Kwenye zile aina tatu za foul kuna
Tatu. Hii unaiweka kwenye ipi? Careless, reckless, excessive force.
hii ni reckless. Niko vizuri kaka? Au tuwe kwenye careless?
Hapana.
Yes, ni careless kwa sababu
Nilisema kati ya careless na reckless kuna tofauti ndogo.
na reckless ndogo.
Alafu kati ya reckless na excessive force pia kuna tofauti ndogo.
Ndogo
Intention ya Ame ilikuwa nini?
kucheza mpira.
Kublock. Kwa sababu alishamuona Blanco anaenda kushoot, au sio?
Blanco alikuwa mbele zaidi.
Yeye akaslide kutaka kublock.
Sawa sawa.
Fortunately Blanco
Kaucheza huo mpira.
akautuliza ule mpira kwa outer, anataka aupige, akasombwa na nani hii. Sasa intention ya Ame haikutimia kwa sababu alifanya kumgonga Blanco.
Blanco. Umetumia neno kusombwa, eh? Unakuja kidogo kidogo kwenye Kiswahili.
Twende hapa.
Tutakuja tu. Kadri siku zinavyokwenda nitakunyoosha. Umetumia neno kusombwa.
Bila shaka. Umeona hapa? Impact iko hapa. Hapa ndio kwenye impact. Okay, anyway. Hapa wakati Blanco ameucheza huu mpira, Ame anaukosa, acceleration yake ndio imeenda kumgonga Blanco.
Blanco.
Unavyoona. Umeona hapo? Mguu wa kushoto ulichukuliwa. Alikosa timing, akaenda chini, hakuweza kuendelea. So this comes under careless foul. Hakuwa makini ya jinsi anavyotakiwa kuchukua huo mpira.
Careless.
Matokeo yake ameenda amemgonga Blanco na akamsababisha apoteze.
Kwa hiyo nimefaulu mtihani,
Umejitahidi. 95% nakupa. 95%.
Kaka. Kwa hiyo Azam wamenyongwa.
Kaka, unajua wamenyimwa haki yao.
Hawajanyongwa.
Wamenyimwa haki.
Unajua hebu leta hapa kidogo, kuna ile kuchinjia huku. Alafu kuna kupigia huku.
Sheikh, tukio la mwaka liko hapa.
Utaki hiyo? Wamenyongwa Azam kaka.
Wamenyimwa haki yao.
Hizi bei.
Hii Manyara kaka.
Hiyo Manyara hiyo eh?
Hii tuko Manyara.
Hebu tuone.
Tuko Manyara hapa. Kagera wanashangilia goli. Assistant referee amekataa goli. Fikirini akaanzisha haraka move.
Hii mimi mwenyewe ningeanzisha.
No time to waste.
Hii mimi mwenyewe ningeanzisha.
Sawa. Imeenda, Fountain wamechukua mpira, wamefunga goli. Which is which?
Na huyo ndio top scorer wa nchi huyo.
Tukubali kwa hivi tunavyoongea. Sawa. Tukubali ipi hapa? David Charles Luhende wakati anaupiga mpira?
Iachie tuone.
No, ngoja tuigandishe kwanza. Nataka pale anapoachia mpira. Oh God. Unataka kuja huyu? Okay. Hapo. Sawa, ndio mpira ulikuwa umeshanyanyuka. Wakati Luhende tunawapa rangi gani?
Anacheza mpira. Tuwape rangi ile.
Njano. Si ya kwao.
Kwani tusingewapa nyekundu.
Sawa? Hapa wakati anaucheza huu mpira, wako wachezaji wawili, mmoja yupo kwenye nafasi ya kuotea.
Wawili.
Mmoja. Huyu mmoja he is in level with huyu mchezaji aliyoko mbele wa Fountain.
Kazi, naomba nije nikae hapo, unanichanganya.
Karibu. Karibu.
Unanichanganya ujue?
Pote mbali. Mimi nazungumzia from my angle.
Okay. Unajua hata mtu ambaye yuko nyumbani anaweza akawa anapata shida sana kwenye hilo tukio.
Ndio maana Osman Kazi yupo kwa ajili ya kuondoa.
Maana Kipyenga unatamba.
Ndio maana Osman Kazi yupo kuondoa huu utata.
Sawa.
Umesikia? Tunamhukumu mchezaji offside wakati gani?
Pale mpira unapopigwa
Anaponufaika. Kuwa kwenye nafasi ya kuotea sio kosa.
sio kosa.
Si kosa. Au sio? But pale anaponufaika. Anapo
Kuwa kwenye kwa mujibu wa sheria namba 11, hiyo ndio 11 ujue.
law 11, yes.
Yes, wanasema sio kosa.
Kuwa kwenye nafasi ya kuotea sio kosa. Sawa?
Ila kunufaika.
Kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo. Haya. Mpira umepigwa, umeenda umemgonga defender wa Fountain Gate, ukaingia goli.
Ndio.
Kwa nini goli likataliwe?
Mimi naungana na mwamuzi hapo.
Sawa?
Na nina sababu za msingi sana za kuungana na mwamuzi hapo.
Sawa?
Mwamuzi ilionekana ameonyesha mapema bendera ya offside.
Tena. Ngoja. Ngoja nikusaidie kitu.
Nisaidie.
Mwangalie referee, achana na assistant referee kwanza. Sawa?
Pap.
Mwangalie referee. Kafanyaje?
Kaita kati.
Kasemaje?
Kaita kati.
Twende kati. Why? Hakuhitaji nani ya ziada kwa sababu ameona hao wamejifunga. Baadaye anakuja anamwona assistant referee. Anapuliza firimbi, anasema offside, wakaanzisha Fountain Gate wakaanzisha.
Inawezekana mwamuzi alinyanyua shuka mapema.
Okay.
Mwamuzi msaidizi alinyanyua bendera mapema kwamba ni offside, lakini mwamuzi wakati akawa hajamuona.
Sawa. Sawa. Kabla referee hujasema twende katikati,
Hem, tuone, ngoja ngoja. Alinyanyua bwana mapema.
alinyanyua, ngoja, alinyanyua wakati gani?
Alinyanyua. Alinyanyua wakati mpira unaingia tu kwenye nyavu.
Haya, subiri mpaka hapa amenyanyua.
Si anakimbia kazi?
Ngoja, amenyanyua mpaka hapo?
Bado.
Hapo amenyanyua
Bado. Bado.
hapo,
Hajanyanyua.
hapo, ngoja, hapo, hapo, hapa bado.
Kazi Ujerumani mpaka goli linaingia hapo wanasema hajanyanyua. Unajua kunyanyua bendera sio kwamba wewe una nani tu, lazima utulie, unaweza ukadondoka kaka.
Subiri basi, subiri, subiri. Amenyanyua baada ya mpira kumgonga defender wa,
Ngoja tuone.
baada ya kumgonga defender wa Hassan.
Unajua ukiendesha hivi taratibu hatuwezi kupata mantiki. Iachie, i play iachie tuone wote na waliokuwa nyumbani waone.
Haya, twende.
Why play tu iachie. Alafu mimi siangalii mpira na muangalia mwamuzi anafanyaje?
Hii hapa. Hii hapa.
Umeona kanyanyua wakati gani?
Amenyanyua.
Baada ya mpira kuchezwa na defender ndio amenyanyua.
Kuingia kwa
Baada ya mpira kuchezwa na defender ndio ananyanyua. Serious? Yaani unachotakiwa kuhukumu ni pale unapoona wale waliokuwa wameotea au aliyekuwa ameotea amenufaika.
Utanisaidia hii na tutawapa pia darasa wanaofuatilia.
Yes.
Sisi tumekuwa tuna ligi hapa inaitwa Bundesliga.
Ndio.
Tumekuwa tuna ligi hapa inaitwa La Liga na ligi nyingine nyingi ikiwemo Serie A.
Ndio. Serie A. Ndio.
Lakini aghlabu inatokea kwa Bundesliga.
Ndio. Ndio.
Mchezaji anaenda mpaka anafunga na sometimes celebrations watu wanashangilia.
Kuna VAR kule. Nimemaliza.
Sawa, karibu. Tuendelee na tukio lingine.
Haya. Tunakuja mechi hiyo hiyo. Mechi hiyo hiyo.
Kwa raha, Tanzanite kwa raha.
Yes.
Bana, mimi nawapongeza Fountain Gate kuchagua huo uwanja.
Wamefanya la maana sana.
Yule Jafet Makau ameota pakubwa kweli kweli yule. Si ndio president yule wa Fountain Gate eh?
Exactly.
Mimi bwana yule Jafet Makau kwanza yule.
What is this? Makao tutamwongelea baadaye kidogo, Sheikh.
Fanya jambo kubwa, uwanja mzuri.
Unasikia eh?
Umefika hapa kazi?
Unasikia? Hapana. Hapana, sijaifika hapa.
Hujafika?
Sijaifika.
Fika kwanza siku moja.
Hapa vipi hapo?
Wamedhulumiwa hawa.
Wame?
Dhulumiwa.
This was supposed to be a penalty kick.
Mina dhulumati.
Hii ilistahili
Wamedhulumiwa Fountain Gate.
kuwa penalty kick. Why? Kwa sababu wakati mchezaji wa Fountain Gate ana attempt kwenda kucheza mpira, defender wa Kagera
Amefanya pushing.
kamsukuma, wala hajampush kwa kutumia bega, ametumia mkono kabisa.
Yaani amesukuma kawaida yani. Da.
Sijui kwa nini referee hakutoa hii penalty.
Mimi nikisema wamewanyonga unaanza kuniambia wamedhulumiwa.
Wamedhulumiwa. Wamedhulumiwa penalty.
Kwa hiyo na wao wamedhulumiwa eh. Kaka, siku moja wakati unaendelea na hiyo clip, omba Mungu ufike hapo kwa raha Tanzanite.
Bana, nakuja. Inshallah, inshallah.
Kafika eh?
Bila shaka inshallah.
Pazuri sana. Uwanja wa maana kabisa. Hii wapi? Mbona kama Mbeya hii?
Tuko Mbeya hapa.
Ala.
Hii tukio bana imeondoka na referee wa hii mechi Hans.
Kasimamishwa tena? Amesimamishwa?
Sijui?
Imeondoka vipi sasa?
Yaani hii tukio Hans ameitolea maamuzi ya penalty. Nikajiuliza maswali mengi sana. Why?
Afu anajiamini Hans Mabena huyu.
Why? Referee unatakiwa kujiamini. Unasikia? Referee unatakiwa kujiamini. Kwa nini hii ilikuwa penalty?
Mimi nataka utuambie wewe.
Sioni sababu ya penalty hapa.
Laurian Omari Makame, full back, center back ya zamani ya Mlandege hiyo.
Sawa?
Kacheza mpira ule na mpira umeondoka, hakuna mushkili wowote kabisa.
Very clearly. Very clearly. Very clearly.
Na Lau anaenda kumwambia mpira umeondoka ule, mimi nimeupiga mpira umeondoka, wewe ningemgusa mimi mpira nisingegusa mpira huu.
Hakuna penalty hapa.
Kazi mimi nataka nazungumza kitu kimoja.
Hapakuwepo na penalty. Naam.
Hii inaweza ikanisaidia. Nimeipenda hiyo engo ambayo alikuwa ameleta switch mara ya kwanza. Shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania pamoja na bodi ya ligi wanafanya kazi kubwa sana
Hakuna shaka.
sana, yani wamefanya kazi kubwa sana.
Hakuna shaka katika hilo kusema ukweli.
Mimi nawapongeza kwanza bodi ya ligi, swala ratiba ya ligi tofauti na misimu kadhaa iliyopita.
Chini ya mzee wetu Steven Mguto,
Steven Mguto yuko pia CEO pale anaitwa Kasongo, Almas Kasongo, yule bwana mdogo Karim Boimanda
Almas Kasongo, mwana afisa habari,
afisa habari na vijana wake wale wote wale wanafanya kazi kubwa sana. Nilikuwa naomba pia niwapongeze shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF, Wallace Karia na wanaowaongoza Wilfred Kidao na wengine wote, kusema kweli.
Rais Wallace Karia, Wilfred Kidao, kaka yetu Athman Nyamlani, wajina wangu huyo, wajina wangu
Nawaomba hawa Nyamlani wote ambao wote we ni Osman, yule ni Athumani.
ni yale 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 yale.
Unajua mimi nikikuita Osmani watu wanahisi kama nakosea.
Charles Hilary Nkwanga, birthday yake pia Oktoba hii.
Aliwahi kuniambia yani leo niacheni niseme nani orodha ya magwiji waliojaa ndani ya Oktoba.
Unanitoa kwenye na hoja ya msingi na hoja ya nchi kaka.
Kwani birthday ya Nkwanga sio hoja ya msingi?
Ni sawa, sijakataa.
Basi ndio hivyo.
Ongezi. Kwa niendelee pale pale ulipoishia.
Huu ni mwezi wa magwiji.
Magwiji.
Magwiji wako ndani ya mwezi huu.
Mbona kama unataka kunitoa kwenye mada au niache nisiendelee tena?
Endelea Sheikh, endelea.
Mimi nilikuwa naomba hawa viongozi ambao wanateuliwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, hawa viongozi ambao wanapewa dhamana ya kwenda kusimamia michezo mikoani na wana dhamana ya kutoa ripoti, tena hapa ngoja niangalie na kamera pote pote, wana dhamana ya kutoa ripoti ya kile ambacho kinatokea. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wanatakiwa kuwasaidia hawa ambao wanawapa majukumu ya kwenda kuwa match commissioner na nini na nini. Zile ripoti zinaweza zikawasaidia sana. Haya matukio wiki hii kazi umeyazungumza sana,
Unajua Hassan, mimi nitasema kitu kimoja, unasikia?
na tunakwenda kuhost AFCON kesho kutwa.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Sisi hapa tunatakiwa tuwe kioo kwa ajili ya mtazamaji wetu, akiwemo referee anayechezesha, retired referee, mzee wetu Manyama Bwire.
Ndio
Mara nyingi sana mimi ananiambiaga. By the way, amesharuhusiwa, alikuwa amelazwa nani, yeah, amesharuhusiwa, yupo nyumbani alhamdulillah, anaendelea vizuri.
hospitali
Mwenyezi Mungu amjalie na yeye afya tele. Anasema kwamba kipenga cha mwisho kimekuja kusaidia sana familia ya waamuzi, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunarushiwa mawe mengi mno, mengi mno kabla ya Azam TV kuja kuwekeza kwenye soka ya nchi hii. Marefari tulikuwa tunalaumiwa sana. Sasa kipenga cha mwisho kimekuja maalum, though kuna watu wanaona kama vile sisi tunataka tuwaseme marefari, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kupunguza kelele ya washabiki kwa marefari wetu.
sana kabisa. Na zamani mpira ulikuwa gizani kwa maana ya haukuwa unaonyeshwa, lakini sasa hivi mpira
Yeah. Ulikuwa unatangazwa tu, unaenda unaenda unaenda, kumbe mpira uko katikati ya uwanja
sasa hivi uko hadharani, yani mtu hata ukiwa huko Bombi Nyombi.
unaonekana, Sheikh. Eh?
Kwa ndugu yangu mmoja yuko sehemu moja Mafia kule kunaitwa Jimbo, anaona mpira
By the way, championship kuna Hassan, championship wiki hii kuna bonge moja la mechi. Nani natamani hiyo mechi niende nikaishuhudie mwenyewe Manungu pale.
Manungu
Maana Mtibwa dhidi ya Songea nani hii. Natamani niende hiyo mechi wana jina tofauti.
maji maji,
Kuna jina tofauti wanatumia.
lakini timu kutoka Songea.
Songea, yes. Bonge moja la mechi hiyo. Timu zote mbili hazijafungwa. Natamani niende Manungu nikaitizame hii mechi.
Omba ruhusa.
Ngoja niongee na Madam Nuru. Niende nikaitizame hiyo mechi. Hiyo mechi yani ina impact kubwa sana.
Basi sawa, tuendelee kuangalia clip nyingine.
Haya.
Hans Mabena eh?
Hii haikustahili kwa penalty, but mimi nilifuatilia hii tukio.
Hans bana haikustahili kwa penalty.
Nikwambie tu Hassan, nilifuatilia hii tukio. Hans alifika siku ya mechi asubuhi saa 2:30 Mbeya. Taarifa navyosikia alichelewa kupata taarifa ya kwenda kwenye hii mechi. Navyosikia. Unasikia eh?
Yaani kuna muda mwingine bora tu ukatae kwamba bana siwezi kwenda kufanya.
Si bana hii mechi bora ange.
Kwa sababu hiyo sio justification ya kusema, kwa sababu hiyo mechi ngoja nikwambie kazi.
Nachosema
Hii mechi kama ulifuatilia vizuri ndio alama tatu za kwanza za Prisons.
Of course, ndio.
Na hawa mabwana walitangulia mabao 2-0 kipindi cha kwanza kama utakumbuka vizuri. Fountain Gate walikuwa wanaongoza.
Yeah.
Hili goli la dakika 20, hii penalty 1-0.
Ilikuwa 1-0 ja wakasawazisha, wakafunga hawa la pili.
Wakasawazisha wakafunga tena lingine.
Yes.
Ilikuwa ni 2-1.
Yeah.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni la kusawazisha, ndio goli ambalo limekuja kuwapa alama tatu.
Hii ndio ilikuwa goli la kusawazisha la Prison. Yeah. Nguvu. Yeah.
Kwa sababu baada ya hilo wakafunga lingine, wakafunga na lingine.
Bana tuanze Dodoma.
Dodoma hapa katikati, makao makuu.
Dodoma, Makao makuu. Twende Dodoma.
Sasa hivi pale na SGR tu sasa hivi pale.
Twende Dodoma. Na ukitaka kuleta ubishi mimi kuna clip nyingine mimi nitakuletea.
Kule watu unakula SGR yako unatembea.
Hassan. Hassan.
Naam.
Yote tisa, lakini jamani Hebu mama tumpe maua yake.
Mama Samia.
Mama Samia tumpe maua yake. Dodoma sasa hivi rafiki yangu unatereza kama kabari. Dodoma hii hapa. Morogoro ndio usiseme.
Nimekwenda juzi. Si nimekwenda juzi mimi hiyo.
Morogoro ukifunga macho ukifungua tayari uko Morogoro.
Kwenda juzi hapo na SGR hatari.
Mwenyezi Mungu amweke sana mama yetu, mashallah. Aendelee
Tuongoza vizuri.
kutuongoza katika, yani we are proud to be Tanzanians.
Yaani unasikia raha.
No, no, wallahi Sheikh.
Anakukosha. Anakusuuza roho yako.
No. Ewe Mwenyezi Mungu, jale mama yetu maisha marefu.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Okay. Simba, I mean Dodoma Jiji versus Simba. Penalty. Sio?
Refa kaiwa penalty.
Referee kaweka penalty. Dakika ya 60. Alafu huyu nani? Huyu nani? Ndoe.
Meki Maxime alifoka kweli kweli.
Hivi Meki ndio nani kocha wa Dodoma Jiji?
Na kocha wa Dodoma Jiji.
Subhanallah.
Na anajisachi mfukoni hapo.
Aha. Aha. Waziri Junior anajaribu kupoza hapo.
Tuna dakika moja ya kumalizia kazi.
Sawa, hii dakika moja naomba nimalizie tukio hili hapa.
Inatosha eh?
Yeah. Tukio hili hili moja linatosha kabisa.
Basi sawa.
Ngoja nilikimbize kwa sababu hapa nishaona kwamba mimi napataka hapa. Taratibu. Sawa? Hapo vipi?
Salmini Idi Hoza na Zimbwe Junior.
Nani ameanza kucheza mpira?
Wote wamepita Azam wao.
Nani ameanza kucheza mpira? Nani alianza kugusa mpira?
Kusema kweli hapo naomba utafsiri mwenyewe tu, kwa sababu wewe ndio mwenye kipyenga. Sisi wengine tunakuwa wapenzi watazamaji.
Haya.
Kwa sababu dakika moja hiyo.
Haya, twende. Yeye hapo. Hoza kaucheza mpira, ukamgonga Mohamed Hussein, mpira umekwenda mbele. No penalty. There was no penalty hapa.
Hakumgonga na Zimbwe wakati anacheza huo mpira.
Hapa. Kaucheza mpira.
Kaucheza mpira sawa.
Sawa?
Hakumgonga na Zimbwe, ndio swali langu la msingi.
Twende hapo. Kaucheza mpira. Mpira umemgonga nani Mohamed Hussein? Tuna kumgonga Zimbwe, au sivyo?
Mimi kwa macho yangu, mimi hapa. Mimi hapo Salmini kacheza mpira, Salmini Hoza kacheza mpira, lakini pia alimgusa Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Sio nani, sio justification. No doubt, no doubt. Lakini kwenye collision kama, kwa sababu hakuna mtu kati ya Salmin Hoza na Mohamed Hussein alikuwa ameumiliki huu mpira.
Sawa.
Wote wawili wanauania mpira. Wote wawili, unaona mpira huu hapo unakuja, Salmin Hoza huyo anakuja, Mohamed Hussein, wote wanaukimbilia huu mpira huo.
Wa kwanza kucheza mpira ni nani? Salmini Hoza aliucheza.
Salmin Hoza. Salmin Hoza ndiye alianza kucheza mpira, ukamgonga Mohamed Hussein, umeenda mbele, collision lazima itatokea. Hassan, no penalty.
Hii hapa mpira wako.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ndio tunaondoka?
Mimi naenda kwenye birthday ya baba.
Kwa nifunge kipindi au ndio tushamaliza?
Maliza Sheikh, maliza.
Bana, tumemaliza kipyenga cha mwisho kwa leo. Panapo jangala yake Jalali, tukutane juma lijalo. Ben Hassan Ahmed, wa ila liqa.